Wow, leo tunaongelea omba majira mapya, ama unaweza kubadilisha majira unayopitia. Badilisha majira unayopitia. Unaweza ukawa na majira unayopitia alafu hayabadiliki. Badilisha, maana inawezekana. Walikuita jina fulani, lakini wewe badilisha hayo majira ya kuitwa hilo jina, wewe ndio unahusika kubadilisha. Wamekuita una kazi, badilisha hayo majira yalete kazi badala ya kukosa kazi. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, ukisoma moja kwa moja utaona anasema kila jambo na majira yake. Hebu nisomee pale Mhubiri 3.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza asema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kula na wakati wa kucheka, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kuto kukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo?
Amen. Sasa hapa tunaona kwamba kila jambo na nini na majira yake, na kila jambo kwa makusudi. Yaani kila jambo tayari lishawekwa. Mungu anasema tayari kila jambo lipo. Amesema wakati wa kuzaliwa upo. Amesema wakati wa kufa upo, wakati wa kucheka upo, wakati wa kulia upo, wakati, yani ameandika nyakati zote, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kupoteza na wakati wa kufanyaje, yani wa kukusanya. Vyote hivyo ni majira ambayo yameshawekwa. Sasa ni wewe unapaswa uyabadilishe kwa sababu yapo. Mwambie jirani yako umepewa majira, umepewa majira. Ni wewe ndio unapaswa kusimama na kuyabadilisha. Kuna mwanamke mmoja ambaye amenyang'anywa mume. Alifanyaje? Alinyang'anywa mume. Kwenye Biblia tu alinyang'anywa mume. Alivyonyang'anywa mume, Biblia inasema hivi, siku hiyo mtoto wake anaitwa Ruben akaenda akaokota tunguja. Hana mume, lakini mtoto wake akaenda akafanyaje? Akaokota tunguja. Ukisoma Biblia chako kitabu cha Mwanzo 30 mstari ule wa 14, anasema Rubeni akaenda akaokota tunguja, na alipokuwa anarudi kutoka kondeni akazileta Lea, akamletea Lea ambaye ndio mama yake. Alipompelekea Lea mama yake, ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao. Sasa kumbuka, aliyekuwa amependwa nani? Raheli. Lea hajapendwa, amenyang'anywa. Ni haki yake kuwa nao mwanamume kwa sababu ya uzaliwa na vile ambavyo ameambiwa. Lakini Biblia inasema hivi, akanyang'anywa. Alipokuwa amenyang'anywa, akabadilisha hayo majira. Alifanyaje? Akamwambia hivi, mwanao mwambie Rubeni anipe hizo tunguja. Anamwambiaje? Mstari wa 15, naye akamwambie, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu hata wataka kuzitoa tunguja za mwanangu pia? Mwambie hicho kitu hatari. Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu, Kwa tunguja za mwanao. Yaani kwa maana kwamba alibadilisha hayo majira kwa kupitia tunguja. Amenyang'anywa mume, lakini kupitia tunguja amemrudisha mume wake. Nani anataka kurudisha majira yake? Yawezekana umenyang'anywa kazi, unaweza ukairudisha hiyo kazi. Yawezekana umenyang'anywa kibali, unaweza ukairudisha hiyo kibali. Yawezekana umenyang'anywa kitu chochote, unaweza kurudisha. Kama huyu mwanamume amerudi, huyu mwanamke amerudisha mume wake kwa tunguja. Amefanyaje? Akamwambia leo, sikia, unataka tunguja za mwanangu, mume wangu. Leo hii utakuwa naye basi. Akamchukua. Biblia inasema 36 na 16 anasema Yakobo akaja, jamaa anakuja sasa, anajua anaelekea alipokuwa. Anaenda kwa yule mwanamke aliyemteka. Alitoka kondeni jioni, anasema Lea akatoka kumlaki akasema lazima uje. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya mama. Amen. Makofi tena sijasikia jamani. Amen. Amen. Akamwambia lazima uje. Mwambie jirani yako lazimisha majira mapya. Hey, nani anaongea hapa? Sema analazimisha, analazimisha. Anamwambia lazima uje. Unajua zamani Israel ni kama boma la Wamasai. Yaani wanajenga hivi, alafu wanakaa, yaani kuna nyumba huku na nyumba huku. Kwa hiyo kama ameenda kwa nyumba hii, siku hiyo anajaribu kwenda huku, anaambia hey, huku. Anaambia wewe Yakobo njoo huku. Wewe unaniambia nini mimi kwanza leo mkeo kakuuza na nimekununua, njoo ulale huku. Nini? Huyu mama amegeuza machungu yake kuwa neema ya kubadilisha majira yake. Mahali unapopitia ambapo pana machungu, leo geuza iwe ni sehemu ya baraka yako. Sema kwa jina la Yesu, leo naitisha neema ya Bwana ikawe sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Unajua ukisoma anasema Mungu, mstari wa 17, Mungu akamsikia Lea naye akapata mimba akamzalia Yakobo mwana wa tano. Mwana wa ngapi? Mwana wa ngapi? Anasema Lea akasema Mungu amenipa ujira wangu kwa sababu nimempa mme wangu mjakazi wangu, akamwita jina lake Isakari. Huyu mtoto aliyezaliwa alitokana na house girl, alitokana na mjakazi, alitokana na mjakazi, akasema amenipatia mtoto anaitwa nani? Isakari. Isakari amezaliwa kwenye familia, kwa maana kwamba ni mtoto wa kumnunua. Ni mtoto wa kufanyaje? Wa kumnunua. Mwambie jirani yako haijaanzia leo, hata siku zile ilikuwepo. Mtoto wa kufanyaje? Alimlipia tunguja. Alipomzaa akasema hii ni faida yangu, hii ni furaha yangu. Nasema yote aliyekunyang'anya furaha yako ukaipokee kwa jina la Yesu. Ukaipokee kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema faida yangu leo naipokea kwa jina la Yesu Kristo. Sikia sasa, ukisoma Biblia kwenye Mwanzo 49, angalia huyo mtoto alipozaliwa, baba anakuja kumpa jina gumu. Kwa sababu amepatikana kwa ugumu, anakuja kumpa jina gumu ambalo lila kuteseka. Nataka tufike mahali hayo majira ya kuteseka leo yaishe kwa jina la Yesu Kristo. Kama una imani kubwa, sema majira yoyote ambayo nimeyapitia yakaleta mateso kwangu, leo yaachie kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Anasema hivi, ukisoma Biblia mstari ule 49 kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 14, Yakobo anabariki watoto wake, lakini Isakari alichopewa, amepewa kitu cha ajabu. Anaambiwa hivi, yani anawaambia baraka, lakini Isakari baraka aliyopewa sidhani hata kama wewe utampa mtoto wako. Anamwambiaje? Isakari ni punda hodari. Kwa lugha ni punda Hodari, kwa maana atabeba mizigo ya nani? Ya watu. Sema kwa jina la Yesu, kila aliyenibebesha mizigo leo ni mwisho.
Kwa jina Aliyenibebesha. Leo ni mwisho.
Sasa mtoto huyo amenunuliwa kwa mama, lakini leo anampa jina la kumwambia wewe ni punda hodari. Sikia sasa, ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Hivi ukienda kulala kwenye zizi ya kondoo unakojolewa au inakuwaje? Huyo yani hizo ni baraka anaachiwa, ni maisha anaachiwa. Ni nini? Ni maisha anaachiwa. Yani kuna vitu vingine umeachiwa, leo lazima uvibadilishe wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Hata kama baba na bibi walisema, leo nenda mahali Jehova yupo, mwambie baba, nabadilisha hicho kitambulisho. Sema nabadilisha hicho kitambulisho. Kinacholeta niteseke, kinacholeta niaibike, kinacholeta niadhibike, leo nakibadilisha, leo nakibadilisha.
Kinacholeta niteseke, kinacholeta niaibike, kinacholeta niaibike, leo nakibadilisha, Leo nakibadilisha.
Wapendwa, hakuna kitu akibadiliki ukiamua.
Kabisa.
Unajua majira yapo, ila mwenye kubadilisha majira, mwambie jirani yako ni wewe.
Ni mimi.
Mwambie tena ni wewe.
Mimi.
Lazima ujue ili upate wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kufanyaje? Wa kupanda. Sasa kama wewe mwenyewe hujui kwamba natakiwa nibadilishe, lazima ujue kuna akili, kuna hekima inatakiwa. Wapendwa, katika siku yetu ya Mungu kutupa majira, tupe hekima ya kutambua majira, tupe majira ya kutambua majira.
Hallelujah.
Yesu alilia, akalilia nchi ya Yerusalemu, anasema ole, maana ungejua majira ya kujiliwa. Machozi Yesu alilia. Lazima ujue ulie kwamba majira yako ya ndoa, majira yako ya kuzaa, majira yako ya kujenga, majira yako ya kufanya jambo, omba kwa kulia. Wana wa Isakari wakawa juu na ndugu zao wote wakawa chini yao. God bless you. Ndugu zao wakawa wapi? Chini yao. Sema yeyote aliyeniacha chini anaenda nikuta juu tena. Wapendwa, nikuambie, maisha ya aibu yanaleta maisha ya heshima. Inatakiwa tu ushughulikie kwamba usikubali kusema mimi nimeshindwaga tu. No, hakuna aliyeandikiwa kushindwa. Ni wewe ndio ukubaliane na hayo majira. Ukikubali kushindwa utabaki hapo hapo. Umejiandaa kwa acha kulilia watu. Acha anza kumuitia Jehova. Ukimuita Jehova atakupumzisha. Acha kulilia watu atakusimanga. Acha kuwatafuta watu atakuaibisha. Acha kutafuta watu atakusema matatizo yako. Wewe ita Jehova, ukimuita atakuitikia. Atakuonyesha mambo makubwa makubwa usiyoyajua.
Hey.
Ongea na mtu ambaye anapita mahali ambapo huna mtu wa kukusalimia. Wewe mtukuze Jehova, kwa sababu kuna neema unatengenezewa. Kuna neema unafanyaje? Unatengenezewa. Hakuna anayeenda kwa Mungu akadhalilika.
Hakuna.
Mungu sio Asumani wala sio binadamu wala sio mjomba wako anayeweza kukuambia njoo kesho na njoo kesho kwamba hakuna chochote.
Kabisa. Wala sio.
Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, Hakuna jambo.
Mwili.
Ukishaenda kwake, Biblia inasema hivi, Daudi alipigwa akatekwa mke wake, akatekwa watoto wake, akatekwa kila kitu. Wakabaki wanaume wazima wanalia, wanalia, lakini uchungu anamwambia wewe Daudi, umetusababishia. Watoto wangu wametekwa, wake zangu, ng'ombe zetu, kila kitu kimepotea. Kumbuka watu waliokuwa na Daudi walikuwa ni wachovu, wenye uchungu, wenye huzuni, wenye madeni. Sasa mtu mwenye madeni tena achukuliwe mke, achukuliwe watoto, achukuliwe kile. Huo si mkosi juu ya mkosi. Wakamwambia wewe Daudi, umetuletea mkosi ambao haeleweki. Na wakamkasirikia, wakataka kunyanyua mawe wampige. Daudi akasema hii ngoma wacha niende mwenyewe mahali ambapo aliyenifanya niwe hivi hawezi niacha niaibike hivi.
Mwambie jirani yako, Mungu hawezi niacha niaibike hivi.
Mungu hawezi kuniacha na
Aliyenifanya mpaka niko leo hawezi niacha nifie mikononi mwa wabaya, hawezi niacha niaibike.
hawezi, hawezi, hawezi.
Aliyeniokoa kule, sijawa mlevi, sijawa babu wa kijijini, akanileta mjini, hata nitelekeza hapa, hata niacha hapa. Biblia inasema akaenda kwa Bwana. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kitu chochote.
Wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikusema wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote.
Kumbe Mungu anaonekana kwenye moto. Mwambie jirani yako, Mungu wangu yuko kwenye moto. Mungu wako anaonekana wapi mpendwa? Anaonekana kwenye moto, anaonekana mahali vita ni vikubwa. Anasema mimi ni Bwana wa vita, nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya, nanyi mtauona wokovu wangu. Anasema Daudi akaenda kwa Bwana akamuuliza Mungu, hivi niende kupigana ama nisiende? Mwambie jirani yako, majira yote sio majira yako. Kuna majira yako na kuna majira ya Mungu. Na Mungu akaenda kumuuliza, akamwambia, nakuambia Daudi, nenda, nitakuwa nisaidie hapo, nisaidie hapo, nitakuwa na wewe. Hakikisha katika maisha yako mahali unapitia watu wakae mbali, uwe pamoja na Jehova. Kila kitu kiondoke, lakini uhakikishe Mungu wako yuko na wewe. Nani anataka Mungu wake awe na wewe mwezi wa pili? Nasema hivi, kwenye hiyo biashara Mungu wako awe pamoja na wewe. Nasema kwenye hiyo ndoa Mungu wako awe pamoja na wewe.
Hey.
Nasema kwenye hicho jambo, huyo mchumba, huyo mume, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, hakuna aliyo juu wala aliyo chini wala atakayokuja hayataweza kukutenga.
Hakuna. Hey. Hakuna.
Majira yako unaweza ukayabadilisha ukitambua nani yuko upande wako. Majira yako ukijua aliye upande wako ni mkubwa kuliko aliye katika dunia, na kuhakikishia hautaaibika. Joshua sura ya 5 mstari wa 9, Mungu anamwambia Joshua, leo hii naenda kuiviringisha, naenda kuisukuma. Unajua ilisukumwa ile aibu, inapoambiwa imeviringishwa ina maana imeroll. Kama imeroll, kuna upande imeingilia azala kata. Ikiwa imeroll, imesukumwa na ilikuwa ina mahali inatakiwa iende, ina maana kuna mahali itoke iende sehemu nyingine. Nimeisukuma, nimeisukuma aibu. Leo kuna burudoza Jehova anaenda sukuma mawe uliowekewa, anaenda sukuma magonjwa uliowekewa, anaenda sukuma, anaenda sukuma, anaenda sukuma.
La Yesu.
Nitaiviringisha nini? Aibu.
Haleluya.
He. Nani anahitaji hiyo neema? Haya majira ni majira ya Bwana. Alikuambia uzai utazaa watatu, alikuambia upati kazi utagombaniwa. Nimesema omba hekima ya Mungu ikupe kutambua majira. Anasema leo naiviringisha aibu. Sema kwa jina la Yesu, aibu iliyokaa miaka yote, mwezi wa pili inaenda viringishwa, inaenda viringishwa, haitarudi tena kwa jina la Yesu.
Uliokaa mwezi kwa jina la Yesu.
Usikae kuogopa kwa sababu yuko aliye upande wako. Ha! Nani anaelewa? Sema leo naelewa, naelewa.
Leo naelewa.
Ni aibu na ni matusi. Narudia tena, ni aibu na ni dhihaka ukipigwa na Mfilisti na una Mungu wako. Mwambie jirani yako utakataa hiyo.
Sema tena nakataa. Sio asili, sio asili ya mtu wa Mungu kushindwa. Hiyo sio asili, ni yeye ameruhusu. Ndio maana kila anaye, unajua katika ulimwengu wa roho, kila ulimwengu wa roho na kanuni. Ukimpa shetani nafasi anashinda. Anasema wala msimpe nafasi. Kuna watu wengine kwenye ndoa miaka 5 tu kuisha wanaachana. Ndio rekodi. Ndio rekodi. Ndio rekodi ipo. Mpaka atokee mtu, Mungu hawezi fanya. Mpaka anasema naangalia mtu na sijamuona atakayesimama mahali palipofanyaje, palipobomoka. Sikuona. Mungu anakutafuta wewe uitishe, usimame badala. Abigaili amesimama kuzuia kifo cha Nabali, na wewe simama, kama hata kama kuna kifo kiko njiani. Hii Januari, hii mwezi wa pili, unainua mkono kama trafiki, unainua mkono kama askari wa barabarani, unasema baki pembeni. Nani yuko hapa? Sema leo nainua mkono, nainua mkono.
Leo nainua mkono.
Sema nainua mkono, nainua Sema nainua mkono.
Nainua mkono. Nainua mkono.
Nasimamisha msafara wa madeni, msafara wa hasara, msafara wa aibu, msafara wa shetani.
Nasimamisha Msafara wa Msafara wa Msafara wa Msafara.
Achia!
Achia.
Nisema siku ingine unaweza ukashika hela halafu ghafla wanajipanga watu wanaotaka kukuomba. Yaani mpaka unajiuliza waliambiwa nini? Yaani hujui kwamba wao washaambiwa na kalenda ya shetani. Ana hela, nendeni. Alafu anakuja mtu ambaye hutakaa uogopi, yani unamheshimu, anakuja naomba, na unashindwa kumnyima, unampa. Anatoka huyo, anakuja mwingine ana tatizo kubwa kuliko la huyo, na wewe unafanyaje? Kumbe ni mlango wa kuharibu majira yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila aliyechora ramani, Sema tena, kila aliyechora ramani ya kuharibu majira yangu, leo hii nafuta hiyo ramani, nafuta hiyo ramani, nafuta hiyo ramani, nafuta hiyo ramani, ramani ya misiba, ramani ya magonjwa.
Kila aliyechora ramani. Aliyechora ramani Kuharibu majira Leo hii Nafuta hiyo ramani. Nafuta hiyo Nafuta hiyo Nafuta hiyo Ramani ya Ramani ya magonjwa.
Simama, futa ramani yoyote, ramani yoyote ambayo umewekewa ambayo sio ya majira yako. Yaani unakutana na vitu ambavyo havipo kwenye ratiba. Sema nafuta ramani yoyote ya hasara, ya kilio, ya huzuni. Leo achia.
Nafuta, achia barabara yangu, achia njia yangu.
Kila ratiba uliowekewa, ratiba ya kulia, ratiba ya huzuni.
yanayofuatilia maisha yangu, kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kila ratiba ya huzuni naifuta. Mwezi wa pili, kila ratiba naifuta, ratiba ya huzuni, ratiba ya kilio naifuta,
Ajali. Ratiba ya ajali.
Naifuta,
Ratiba ya ajali uliowekewa.
Naifuta.
Enda ifute, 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 enda ifute.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta, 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 nafuta.
Ratiba yoyote uliowekewa, ratiba yoyote uliowekewa leo nenda kaibadilishe, leo nenda kaibadilishe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karakate. Kila kalenda uliowekewa, kila kalenda uliowekewa ambayo imeshikilia majira yako, imeshikilia uzao wako, imeshikilia kazi zako, imeshikilia biashara zako, kwa jina la Yesu, aliyeokota nyayo zako, aliyeokota nyayo zako ili kuyashikilia majira yako, ili usivune, usipate kazi. Katika jina la Yesu, inua mikono juu. Danieli 2 mstari ule wa 20, ukiwa umesimama tu, anasema Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Sema, ee Mungu wa mbinguni, lihimidiwe jina lako milele na milele, Kwa kuwa hekima na uweza ni wako wote.
Ee Mungu wa lihimidiwe jina lako milele na milele. Kwa kuwa hekima uweza Ni wako wote.
Ee Mungu wa mbinguni, lihimidiwe jina lako milele na milele, Kwa kuwa hekima, uweza, maarifa ni zako.
Ee Mungu wa mbinguni, lihimidiwe jina lako milele na milele. Kwa hekima, uweza, maarifa Zako.
Anasema yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme, huwamilikisha wafalme, huwapa wenye hekima, wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Hey, nenda kaandike mahali hiyo andiko. Yeye anasema huyu Mungu hubadili majira. Sema, ee Mungu wa mbinguni, badilisha majira yangu, Badilisha majira yangu.
Ee Mungu wa mbinguni, Badilisha majira yangu. Badilisha majira yangu.
Wewe unayezuru wafalme, Wewe unayewamilikisha wafalme wakatawala, Wewe unayewapa hekima wenye hekima, huwapa ufahamu wenye maarifa.
Wewe unayezuru wafalme. Wewe Wakatawala. Unayewapa hekima Roho ya hekima. Wenye maarifa.
Ee Mungu wa mbinguni, naomba ufahamu wa kujua majira, wa kujua nyakati, wa kujua siku zangu.
Ee Mungu wa Naomba ufahamu Kujua siku Roho ya E roho ya Leo nakuhitaji.
E roho ya hekima, e roho ya maarifa, leo nakuhitaji, Shuka ndani yangu kwa jina la Yesu.
Shuka ndani yangu. Jina la Yesu.
Kila uvivu wa mawazo, kila uvivu wa mawazo, Leo achia, Leo achia, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kila uvivu na mawazo, Kila uvivu wa mawazo. Leo achia. Leo achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya kuridhika, Achia akili zangu, Achia fahamu zangu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kuridhika. Achia akili zangu. Achia fahamu zangu. Kwa jina la Amen.
Sema amen. Niangalie, Isakari alikaa kwenye kondoo na kwenye zizi mpaka akakubali kuwaza. Matatizo mengine unayopitia Mungu anayaruhusu ili ufungue ubongo wa mawazo, ili utatue matatizo kupitia kufikiri kwako. Anasema watu walikuwa na ujuzi wa kutambua. Ujuzi haupatikani tu kwa kuwa unalala sana. Watu wengine mnazidisha usingizi too much. Punguza usingizi, tumia muda wa kufikiri ili ubongo wako uweze kupambanua unapitia wapi. Saa ingine unaona kabisa hatari, alafu uitafakari kuimaliza. Unasubiria ifike. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila usingizi unaonizuia leo achia, Leo achia, Kwa jina la Yesu.
Kila usingizi unaonizuia Leo achia. Leo achia. Jina la Yesu.
Ukimwona mtu mwenye hela hajaokota, mwambie jirani yako hakuna hela inayookotwa.
Hakuna hela inayookotwa.
Kila hela, hakuna hela inayookotwa. Hela yoyote imetafutwa.
Ndio.
Na akiitafuta anaifikiria jinsi ya kuizalisha.
Ndio.
Sasa wewe ukiipata tu vitumbua sijui na nini, umeenda kichempati, umesuka msuko huu, unaenda na misuko, umeweka kucha ndefu, unabadilisha tu, unabadilisha tu, mwisho tititi hela zimeisha. Unabaki tena, sijui ni jini limekula. Jini wewe mwenyewe jini. Maana wewe mwenyewe utumii fikra zako, unataka watu wakusaidie mawazo yako. Sema kwa jina la Yesu, Achia, Achia kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu.
Tumia kufikiria kubadilisha. Mwanangu Viki yuko wapi? Viki yuko wapi? Viki.
Viki.
Viki yule kule. Siku moja amekuja, wamemloga. Wameenda wakanyea biashara yake, wakanya, wakajisaidia pale kwenye biashara yake. Wakaacha mzigo. Siku hiyo akuuza. Siku ya pili akuuza, akarudi, baba, wamefanya vitu vibaya pale ofisini kwangu. Sasa hata siuzi kabisa. Nikamwambia sawa, sikia, nenda kabadilishe utaratibu. Kama wateja walikuwa wanaingilia ule upande, geuza wape mgongo. Kama walikuwa pale mlangoni, badilisha huo mlango, usio mlango tena, weka njia nyingine. Akaenda akabadilisha, akarudi, baba, leo yani tufikiri wamefunguka wote. Sasa shetani nini? Sijamwombea, niliingia tu katika roho nikajua hapa kuna mawazo yamefungwa. Sema mawazo yaliyofungwa leo nayabadilisha.
Leo nayabadilisha.
Unajua saa ingine wewe mwenyewe una utaratibu mmoja tu ambao ubadiliki, ndio maana huwezi enda mbele. Ukishaona kuna kukwama, ujue kuna utaratibu ambao unaenda nao. Kama Kweli wewe ni mwaminifu kwa Mungu, unatoa fungu, unasimama na ibada, alafu uko pale pale, kuna utaratibu inabidi uvunje. Esther akasema nitaenda kinyume na utaratibu.
Kinyume.
Haiwezekani niwe Myahudi, niwe malkia, alafu ndugu zangu waangamie. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ninasimama na Mungu aliye hai, lazima nivuruge utaratibu.
Ndiyo.
Akavuruga utaratibu. Mwanamke aliyekuwa na kichupa cha mafuta alivunja. Alikuwa anajulikana ni mzambi, kahaba, lakini akasema pamoja na ukahaba wangu leo watajua. Watajua hata kama anifukuze pale, lakini nitavuruga utaratibu. Akaenda akavunja chupa buu yenye thamani, akamwaga miguuni kwa Yesu. Wakaanza kuangalia, chumba kizima ikabadilika. Watu wote wakaacha kuangalia mambo mengine, wote wanamwangalia yule mwanamke. Nini? Alifanya kitu kinaitwa beyond the capacity of human being.
Kinyume.
Lazima uende zaidi ya kiwango cha kibinadamu.
Yes.
Lazima ufanye ukichaa.
Ooh.
Hutaki hata kunielewa. Fanya ukichaa.
Naipenda hiyo.
Yesu Kristo mwenyewe alikuwa hajui nani kamshika, mpaka anauliza nani kanishika, kwa maana kuna mtu amekuja akiwa na lengo lingine la kubadilisha hatima yake, la kubadilisha majira yake.
Ehe. Yes. Yes.
Akasema nimeshateseka, inatosha, nitaenda kushika vazi. Alivyoshika akasema kuna mtu kanishika. Ina maana alikuwa hajui. Mwambie jirani yako badilisha, badilisha. Yaani mpaka Yesu nabii hajui nani kanishika.
Badilisha.
Petro akamwambia we, hapa watoto wanakuzunguka. Akasema hapana, nyie mnaongelea kunipapasa. Naongea kuna mtu amechukua nguvu. Leo nataka uchukue nguvu ya kubadilisha majira, nguvu ya mawazo, nguvu ya kuona, nguvu ya kupanda juu.
Nguvu.
Inua mikono juu na achia hiyo maarifa.
Yes.
Inua mikono juu, sema e Bwana Yesu, leo nachukua maarifa mapya, kibali kipya, uwezo mpya, nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Eh, Bwana leo nachukua maarifa mapya, kibali kipya, uwezo mpya, nguvu mpya, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kila utumwa uniachie.
Kuanzia sasa, kila utumwa uniachie.
Nani anakataa utumwa? Nani anakataa utumwa? Biblia inasema Isakari anapewa baraka, anaambiwa utakuwa mtumwa wa kufanya kazi ngumu. Huwa nikiwaona wale wanaobeba mizigo mizito mpaka wamekuwa ukiwaona tu wamebadilika macho. Hiyo mizigo yenyewe inawatoa macho jamani. Mizigo mizito, kaza sira, anabeba pale gunia, Christopher yeye anaangalia tushusha. Kumbe jamaa ameshawekewa ni roho ilitoka kule, utakuwa punda hodari. Anashusha semitrela yote mwenyewe. Kule Mafinga kuna mahali ambapo watu wananyanyua gogo la watu 10. La watu 10, gogo la watu 10. Alafu yeye anatokea, yip, analibeba. Sasa wanasema majini. Hilo punda limeitwa punda hodari. Wewe utaanza kusema hii jini. Jini? Punda hodari kashaambiwa. Kuna watu wanafanya kazi ngumu ofisini, kamshahara. Kamshahara, anafanya kazi, anakodoa macho mpaka ameongeza miwani. Amekaa bado kwenye kompyuta anafanya, alafu mwisho anaambia wewe, yani hata hakuna compliment, apewi hata pongezi. Sema kwa jina la Yesu, ijulikane leo nimekutana na Jehova anayesikia kilio changu, anayeona mateso yangu.
Kwa jina la Yesu, ijulikane leo nimekutana na Jehova anayesikia kilio changu, anayeona mateso yangu.
Kuanzia sasa, e Mungu, badilisha majira ya ombaomba, majira ya kuteseka, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa, ee Mungu, badilisha majira ya ombaomba.
Sema amen.
Amen.
Anasema yeye hufunua mafumbo ya fumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Oh my God. Huu usiku nenda kaite Mungu. Kuna kitu kimoja tu unatakiwa kufanya ili uweze kufika unavyotakiwa kufika. Eka mikono yako kwenye macho yako, sema e Mungu, nipe nuru tena ya kuona yale uliyosema kwa jina la Yesu.
Nipe nuru tena ya kuona jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Wow. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Kueleza.
Punga hivi. Ametenda Bwana nami
Maajabu siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda tenda maajabu nami
Siwezi kueleza.
Siwezi kueleza,
Siwezi kueleza.
Siwezi kueleza,
Siwezi kueleza.
Hey, ametenda maajabu nami
Siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Leo nakupa funguo za kwenda kutawala majira yako. Leo nakupa funguo za kwenda kutawala majira yako. Roho ya hekima iwe sehemu yako. Roho ya ufahamu iwe sehemu yako. Roho ya akili iwe sehemu yako. Roho ya ujuzi iwe sehemu yako. Roho ya kukomboa wakati iwe sehemu yako. Yaliyoliwa na madumadu na parare zikurejeshee. Kile ambacho ulipoteza kirudi tena upya. Nenda ukawe mwenye busara na hekima. Mungu anayetawala wafalme awe Mungu wako. Mungu anayetawala viongozi awe Mungu wako. Anayeumba dunia awe sehemu yako. Katika jina la Yesu sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Wangapi wamebarikiwa? Amen, amen. Asante sana. Leo ni siku yetu ya 20 na ngapi? Na nne. Tumeomba nini? Roho ya nini? Ya majira. Mwambie jirani yako, ombea majira yako.